Leo siku ya pili au usiku wa pili wa Muharram. Usiku wa pili, tukirudi kwenye historia tunapata katika siku hizi 10 ambazo tunazitaja na kuzikumbuka yaliyojiri katika kiwanja na ardhi ya Karbala, tunapata ya kwamba siku ya pili ni siku ambayo Imam Hussein aliingia katika ardhi ya Karbala. Safari yake alianza muda mrefu uliopita katika kutoka kuanzia Makka, na siku ambayo watu walipokuwa wakienda katika siku ya Arafa, yani siku ya Tarwiya ambayo ni siku ya 8 ambayo watu hujiandaa na kuelekea Arafa ndio wafanye hija. Imamu wakati huo ndio aliamua kutoka Makka na akawa anaelekea mji wa Karbala. Lengo lake lilikuwa si Karbala, lengo lake lilikuwa mji wa Al-Kufa, kule ambako alikuwa amealikwa na Waislamu, Mashia au waumini waliokuwa wakisema kwamba sisi ni tunataka kuwa kukupatia uongozi, ukhalifa uchukue, badala ya kumwacha huyo ambaye alikuwa ni Yazid. Basi alisafiri na kufika siku ya pili katika ardhi ya Karbala. Haya yaliyojiri inshallah kuanzia huko mwanzo kutoka Maka na kabla ya Maka, inshallah tutaelezea katika vikao vitakavyokuja. Ama kwa leo mazungumzo ni kuhusu aya muhimu ambayo tumeisoma. Aya hii ina mafunzo makubwa na inafaa tuifanyie kazi. Aya hii inasema, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yani kwamba mwenye kuadhimisha sha'air Allah, yani alama za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, basi yeye ni katika wenye nyoyo zenye uchamungu. Sasa sha'airullah ni nini? Tuweze kuzungumzia kuhusu sha'airullah na tuweze kufahamu aya inatuelezea nini na inataka tutekeleze nini. Sha'airullah ni neno la Kiarabu ambalo asili yake limetokana na shaira. Yani sha'air ni wingi na shaira ni mufrad, yani ni kitu kimoja. Shaira maana yake ni alama, au kwa Kiarabu alama dala ala tariq, ni alama yenye kuelekeza kwenye njia, inakupatia mwelekeo, barabara inakuonyesha ni ipi. Hiyo ndio alama. Tukitoa mfano, ni kwa mfano kama vile kwenye nchi au kwenye town, utakuta ya kwamba unapotembea huwa kuna alama ambazo huwekwa za kuonyesha ya kwamba barabara hii inaelekea sehemu fulani. Unataka kwenda kwa mfano Nairobi, inakuashiria kuna kitu kimewekwa hapo, kinakuwa ni kama alama. Sasa hiyo inakuwa ni shaaira, sio alama tu, bali ni alama yenye kuelekeza kwenye njia. Hiyo ndiyo maana kwa upande wa lugha. Sasa kwa upande wa kidini inavyokusudia ni alama Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevifanya vikawa ni alama za kudhihirisha na kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni alama za kuonyesha dini, za kukuelekeza katika dini. Yani vitu hivi vina utukufu, vina ukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi kwamba vinakuwa ni vidhihirisho au ni manifestation kwa Kiingereza, au kwa lugha nyingine ni reflection yenye kuonyesha Mwenyezi Mungu, kumuonyesha na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka kumfikia Mwenyezi Mungu ushikamane na vitu hivi. Vitu hivi ni vingi ambavyo tunaambiwa ni sha'airullah. Miongoni mwa vitu hivi ni hija. Hija ni katika dini, ni katika vitu ambavyo ni vidhihirisho vya dini, ni alama za kukuelekeza na kuifikia dini ya Mwenyezi Mungu, na ni pia inakufikisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini yenyewe kwa ujumla yote ni alama na ni shaira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kielekezo, ni alama ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo vilivyoko ndani ya dini ni alama na vielekezo vya kukuelekeza kwenye dini, na pia vile vile ni vielekezo vya kukuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hija kwa ujumla yenyewe ina vitu vingi ndani yake. Kwa hivyo tunaposema hija na vyote vilivyoko ndani yake, na ndio tunapata katika aya inasema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa. Safa ni mlima ambao uko Maka katika Masjidul Haram, na nini, na Marwa pia vile vile ni mlima. Hii milima miwili katika historia kuna yaliyotokea, na ni kwamba Nabii Ismail alipopelekwa na baba yake Nabii Ibrahim na kuachwa pale wakiwa na mama yake, walibaki wakiwa hawana maji. Sasa mama yake ambaye ni Hajar akawa anaangalia upande ule mwingine wa Safa, anaona ya kwamba kuna alama, ni kana kwamba kuna maji, kwa Kiingereza wanaita mirage yale, na akawa akiona anaona kana kwamba kuna maji, anakimbia, yani si kukimbia kwa nguvu, lakini kwenda kwa haraka. Akifika kule anakuta si maji, akiangalia upande huu anaona kana kwamba pia vile vile upande wa Marwa ya kwamba kuna maji. Basi alienda mara saba, akienda akirudi, na mwishowe kukatokea mtoto yule katika kusukuma sukuma miguu yake na kuitetemesha, kukatokea chemchemi ya maji ambayo iliitwa nini? Zamzam. Sasa hii Safa na Marwa ni katika alama za kutukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zinatukumbusha neema ya Mwenyezi Mungu hiyo ambayo ilitokea na kwa Nabii Ismail, na hii imewekwa katika miongoni mwa mambo ya hija ambayo ni katika vitendo muhimu vya hija, na ndio sababu Mwenyezi Mungu anasema inna safa, hakika Safa na Marwa min sha'airillah, ni katika sha'airi za Mwenyezi Mungu, ni katika alama za kutukumbusha na kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni moja katika hija. Nyingine pia katika hija, aya nyingine inasema walbudna ja'alnaha min sha'airillah. Albudna ni ngamia ambazo zinatumika katika huko hija, zinazochinjwa. Sasa ndio zinaitwa albudna. Sasa Mwenyezi Mungu anasema pia vile vile albudna ja'alnaha, Mwenyezi Mungu amejalia hakika hizi budna, ngamia hizi tumejalia kuwa ni katika sha'airillah, ni katika alama za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ziko katika hija, zinadhihirisha, ni alama ya hija, na hija ni alama ya dini, na dini ni alama ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo zinakuwa miongoni mwa sha'airillah ambazo zinafaa pia kuheshimiwa na kutukuzwa. Wa man yu'adhim sha'airallah, basi na mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu. Maana ya kutukuza tutajua pia. Pia kuna mambo mengine ambayo kwa ujumla yapo katika sha'airillah. Swala ni katika sha'airillah, Adhana ni katika sha'airillah, misikiti ni katika sha'airillah, Qur'ani ni katika sha'airillah. Yote haya yako ndani ya dini na ni mambo ambaye kwa kushikamana nayo inatukifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna aya nyinginezo pia ambazo zinazungumzia sha'airillah, ili tuweze kujua pia maana nyingine ya sha'airillah. Mwanzo au hukumu nyingine. Mwanzo ni hukumu inasema aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la tuhillu sha'air Allah, msifanye nini? Msikose kuheshimu. Kinyume cha tuhillu, yani tuhillu maana yake ni kuifanyia heshima, na kinyume chake ni kufanya haramu, yani kuvunja heshima ya nini? Ya kitu hiki ambacho Mwenyezi Mungu amekipatia jina ya sha'airillah. Yani kinyume cha ta'dhim ni tuhillu. La tuhillu sha'air Allah, msifanye nini? Msikosee heshima mkakosa kuziadhimisha na kuzitukuza sha'air Allah. Wala shahra al-haram, pia vitu vingine pia ambavyo vinaingia katika sha'airillah. Wala shahra al-haram, pia mwezi mtukufu kama vile mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo tumetaja jana, ambayo Waarabu wa jahilia walikuwa wakiitukuza na wakijua ya kwamba ni katika miezi ambayo ni haram, miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza, na walikuwa wakijichunga na sheria ambazo Mwenyezi Mungu ameweka katika miezi hii. La tuhillu sha'air Allah wala al-shahr al-haram wala al-hadiya wala al-qala'id. Na kuna vitu vingine pia vimetajwa hapo. Al-hadiya ni mnyama yule ambaye anaenda pia kuchinjwa katika hija. Sasa hija pia ni mwezi mtukufu Dhulhijja, na ndio pia mtu anaambiwa ukiwa katika hija ujichunge, usifanye nini, usivunje heshima ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na hususan mtu anapokuwa katika hija. Na aya nyingine pia, dhalika waman yu'adhim hurumatillah. Ile aya nyingine tumesoma ile kuwa waman yu'adhim sha'air Allah. Hii aya inasema waman yu'adhim hurumatillah fahuwa khairun lahu inda rabbih, ya kwamba na mwenye kutukuza hurumatillah. Hizi sha'air Allah pia zimeitwa jina ya hurumatillah, yani ni vitu vyenye hurma, vyenye utukufu, vyenye mipaka. Mtu hafai kupita hii mipaka. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, na mwenye kufanya nini? Kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu atakuwa amejidhulumu mwenyewe nafsi yake. Sasa hapa tunaambiwa kwamba yuadhim wa man yuadhim hurumati llah, hizi nini sha'airullah vile vile ndiyo hurumati llah, zina utukufu. Kwa hivyo zinafaa kama tulivyoelezea kule jana ya kwamba kitu ambacho kina heshima, kina utukufu, mwezi mtukufu, mahala patukufu na watu watukufu, wana heshima ambayo tunafaa kuwapatia au vinafaa kupatiwa hivi vitu heshima na kuchungwa adabu maalumu ambazo zipo. Tukaambiwa kwa mfano kama ni mtu, Mtume sallallahu alayhi wa ali, yeye ni miongoni mwa hurumati llah, tunaambiwa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipandishe na msipaze sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume. Sasa hiyo ni miongoni mwa adabu za kuheshimu hurumati llah ambazo ni mtu ambaye ni mtume. Na pia mahala na mwezi zinafaa ziheshimiwe. Swala pia ina heshima yake katika sha'airillah, ni katika hurumatillah. Adhana ni katika hurumatillah, saumu ni katika hurumatillah, hija pia ni katika hurumatillah. Sasa tunaingia kwenye nukta pia muhimu miongoni pia mwa sha'airillah, kwa sababu tumesema ya kwamba kitu ambacho dini yote kwa ujumla ni sha'airillah, ni shaira, ni alama ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa imamu pia, imam tumesema mtume ni katika sha'airillah. Imamu ambaye anakuwa ni naibu na khalifa wa mtume baada yake, yeye pia ni katika shaira ya dini, ni katika sha'airillah ambaye inahitaji kuheshimiwa na kutukuzwa na kuadhimishwa. Tunaona hata katika aya inayosema siku ya Ghadir ambayo tumetoka hivi majuzi katika siku za Ghadir, mwezi huu uliotangulia wa Dhulhijja, inasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Yani vitu vilivyokuwa haviko kwenye dini, leo tumekamilisha, dini imekamilika. Kitu gani ambacho kimekamilisha dini? Ni mtume kutangaza uimamu wa Imam Ali. Sasa sehemu kubwa ambayo ilikuwa imebaki, ambayo ni muhimu zaidi, ambayo inakamilisha dini, aliikamilisha nayo na kutangaza Imam Ali. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na hicho kitu pia ndiyo neema. Leo nimewakamilishieni pia nimewatimilizieni neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimewaridhia Uislamu kuwa ndiyo dini kwenu. Sasa kwa hivyo uimamu ni miongoni mwa vitu ambavyo ni msingi katika dini, ni sehemu katika dini, na ni vitu ambavyo vinatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni shaira katika sha'airillah. Kwa hivyo inafaa tuwe tutachunga heshima ya uimamu, na bali si kwamba tu ni mmojawapo ya vitu vinavyo nini ni katika dini, bali yenyewe ndiyo yenye kuhifadhi dini, kwa sababu al-imamatu nidhamul umma, uimamu ndio nidhamu ya umma, ndio inayokusanya na kuhifadhi umma. Hiyo ndio pia inawaelekeza na kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama hakuna kiongozi wa kuelekeza watu baina ya watu na Mwenyezi Mungu, basi watu wataangamia. Nani atawaelezea dini yao? Na ndio sababu tunakuta Nabii Ibrahim pia Mwenyezi Mungu alimchagua baada ya kuwa amemfanyia mitihani. Wa idhibtala Ibrahimu rabbuhu, Mwenyezi Mungu alimfanyia mtihani, fa bikalimatin, alimfanyia mtihani kwa maneno fulani, fa atammahunna, akayakamilisha yale maneno. Mwenyezi Mungu akasema, qala inni ja'iluka linnasi imama, akamwambia mimi nitakujalia au ninakujalia kuwa wewe uwe ni imamu kwa watu. Sasa baada ya kuwa amepanda daraja, daraja ya kwanza alikuwa alipopata ilikuwa ni utume, alipata utume, lakini daraja ya juu zaidi akapata uimamu. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia nimekufanya kuwa wewe ni mtume, ni imamu. Basi akaomba Mwenyezi Mungu ajaliwe pia katika dhuria yake. Sasa kule kujaliwa kuwa imamu kwa ajili ya watu, imamu ni neno ambalo lenyewe lina maana ya uongozi. Yeye ni alama ya kuelekeza sehemu. Amma ya ummu, yani amekuwa mbele, yuko amam, anaongoza, anawaelekeza watu. Hiyo ndio maana ya imamu. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu mwenyewe pia anasema ya kwamba yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita watu wote kwa viongozi wao, kwa maimamu wao. Kwa hivyo imamu ni kitu ambacho ni miongoni mwa alama za kuelekeza mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo sababu siku ya Kiyama watu watawekwa kufatana na viongozi waliokuwa nao, maimamu waliokuwa nao. Kwa hivyo imamu ni miongoni mwa alama na shaira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alama za kutuelekeza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hivyo tunakuta maimamu wote 12 wenyewe ni shaira, ni katika shairillah, ni katika alama za kumwelekea na kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa hawa maimamu kuna imamu ambaye amechukua sehemu kubwa katika umma, ambaye ni Imam Hussein alayhi salam, kiasi kwamba yeye Na mambo yake yote, bali kila imamu na mambo yote hayo yake yanayohusiana na yeye, yeye mwenyewe anakuwa ni shaira. Imamu mwenyewe anakuwa yeye ni shaira, ni alama ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumfikia Mwenyezi Mungu. Bali kuna vitu ambavyo ni vitu vya kumtukuza yule imamu, ni vitu vya kumfikia yule imamu. Unapotaka kumfikia, kuna alama ambazo hizo tunashikamana nazo ndiyo tuweze kushikamana na imamu, ndipo tutaweza kumfikia imamu. Ni alama za kumfikia na ni mielekeo ya kutuelekeza kwa imamu. Hizi tunaziita shaair pia vile vile. Sasa Imam Hussein alayhi salam, yeye kuna vitu pia vinavyoitwa ash-sha'air al-Husainiyya. Hizi sha'air za Imam Hussein, alama makhsusi ambazo zinafaa kushikamana nazo, na hizi ndio tumeshikamana nazo Mashia toka awali, na tumefundishwa na maimamu na Ahlul Bait tushikamane na vitu hivi, viwe ndio vitu ambavyo vitakuwa vinatuunganisha na imamu wetu, hasa Imam Hussein. Sasa miongoni mwa vitu hivi ni kilio, kumlilia Imam Hussein. Kumlilia Imam Hussein ni sha'air al-Husainiya, ni katika alama za Imam Hussein ambazo ni mahsusi, na jambo la kulia kwa ajili ya Imam Hussein limetiliwa mkazo sana, hata zaidi ya wengineo katika maimamu. Na tumekuwa na siku maalumu ambazo zinakuwa ni siku za kumkumbuka Imam Hussein na kumlilia zaidi katika siku za mwaka. Hata ingawa siku zote ni siku za Imam Hussein, ni siku za kumkumbuka Imam Hussein, lakini siku hasa hizi za Muharram zimekuwa ni mahsusi. Sasa albuka ni katika sha'air al-Husainiya. Pili, kuvaa nguo nyeusi ni katika sha'air al-Husainiya, ni katika alama na mambo ambayo kwa kufanya tunakuwa tunamtukuza Imam Hussein, na tunakuwa na uhusiano na Imam Hussein, tunakuwa na mwelekeo wa kuweza kumfikia Imam Hussein, na tukimfikia Imam Hussein ndio tunamfikia Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vitu ambavyo ni sha'air al-Husainiya ni aziarat, watu kufanya ziara kwa karibu na kwa mbali. Mtu anapokuwa yuko mbali na sehemu alipozikwa Imam Hussein, anafanya ziara kwa mbali, kwa mfano ziara Ashura. Bali waumini ambao wameshikamana na Imam Hussein hawakosi siku hata moja kumkumbuka Imam Hussein kwa ziara Ashura, ikiwa ni kamili au kwa mukhtasari wake, kwa uchache, akasoma assalamu alayka ya Aba Abdillah kabla ya swala au baada ya swala au anapokuwa ameamka, kumkumbuka Imam Hussein. Ziara hii ni mojawapo ya sha'air al-Husainiya, na hasa ziara ya 40 ya Imam Hussein. Ziara ya 40 hasa imewekwa miongoni mwa vitu vitano ambavyo ni katika alama za mu'min, ambapo mu'min anajulikana kwa alama hizi. Yani mu'min anapohesabika kwamba ni mu'min, anakuwa na sifa hizi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anajitahidi ni kwamba anamzuru Imam Hussein katika ziara ya 40. Kwa kujitahidi, akiweza anazuru kwa karibu, na akiwa hawezi anazuru kwa siku ile akiwa mbali. Pia miongoni mwa mambo ambayo ni katika sha'airul Husainiya ni bendera za Imam Hussein. Hizi bendera ya Litharat al-Hussein kwa mfano, ambazo zimeandikwa mambo ambayo yanahusiana na Imam Hussein. Nyingine zimeandikwa ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya Aba Abdillah, na nyinginezo kama hizo. Hizi bendera ni alama, ni sha'air al-Husainiya ambazo Mashia wanazitukuza. Ukienda katika eneo na ardhi tukufu za Mashia, ambapo Mashia ni wengi, utakuta katika miezi hii hususan mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar, utakuta katika kila nyumba kuna bendera zimeinuliwa. Hizi alama hizi za kumkumbuka Imam Hussein. Na wanapotoka kwa mfano katika masira Wanabeba bendera za Imam Hussein, wengine hufunga nini alama hizi, maandishi haya kwenye vichwa vyao na kwenye nguo zao. Hizi ni katika sha'air al-Husainia ambazo zinahitaji kufanya nini? Kutukuzwa na kuhifadhiwa na kuwa nazo katika siku hizo. Miongoni mwa mambo pia ambayo ni katika sha'air al-Husainia ni kupiga vifua na kupiga shavu wakati wa huzuni, wakati wa kilio. Hii ni katika ash-sha'air al-Husainia, zinaturudisha na zinatukumbusha Imam Hussein. Pia vile vile mashairi ambayo yanaandikwa, yanayosomwa ni katika sha'air al-Husainia. Mambo mashairi ya huzuni, mashairi ambayo yanaitwa kwa mfano ya msiba, ya marthia, hayo pia ni katika sha'air al-Husainia. Majalis, vikao kama hivi ambavyo tulivyoketi katika miezi kama hii, mwezi wa Muharram na Safar, na pia katika sehemu nyingine za kumkumbuka, siku nyingine za kumkumbuka Imam Hussein, pia hizi ni katika sha'air al-Husainia. Mwenye kutaka kushikamana na Imam Hussein basi ashiriki na ajitahidi kuwa katika wenye kuhusika katika vikao vya Imam Hussein. Waumini katika sehemu nyingi, wengine huweka kwenye nyumba zao vikao vya Imam Hussein, majlis za Imam Hussein. Kuna wale wenye ada hata kila wiki, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku zozote zile, unakuta wanaweka vikao na wanakusanya waumini. Almuhimu watu wakae wamkumbuke Imam Hussein na kutaja masaibu aliyoyapata, na pia ndani yake shairi nyinginezo zinapatikana, kilio, kuvaa nyeusi, bendera na vitu vyote vingine vitakuwa vyote ni katika alama za Imam Hussein, zinapatikana katika vikao vile na majalis ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo tunaambiwa waman yu'adhim sha'air Allah, na mwenye kutukuza alama na sha'air za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, basi huyo ni katika nyoyo ambazo zenye ucha Mungu. Ama tukizungumza kuhusu mojawapo ya hizi sha'air al-Husainia ambazo tukitaka kumtukuza Imam Hussein na tuwe na uhusiano na Imam Hussein, ni mfano wa kilio. Kilio ni kitu ambacho ni muhimu, na tukiangalia hadithi zimetolewa nyingi kutoka kwa maimamu na Mtume kuhusiana na utukufu wa kulia na kutoa machozi. Tunatiliwa mkazo, tunaambiwa ulie, na ukishindwa kulia ujilize, ujilazimishe kulia. Na pia tunaambiwa mtu ajitahidi pia kumliza mwenzake. Waumini hata tunaambiwa hata huko nyuma mitume walikuwa wakikaa wakikumbushana. Imam Hussein bado hajauawa, mtume hajakuja, lakini walikuwa wameelezewa yale yatakayotokea. Sasa walikuwa kiketi na kukumbushana na kutaja yatakayotokea na kumpata Imam Hussein na kulia kutokana na hali ile itakayompata. Na ni ibada yenyewe, hasa kilio kile ni ibada, na kando ya ibada kilio hiki kina falsafa, kina siri ndani yake. Kilio sababu ni nyingi ambazo au tukiweza kutoa siri zake, miongoni ni kwamba kilio hasa mwenye kulia kwa ajili ya mtu, hii ni dalili ya kumtukuza na kumwadhimisha yule mtu na kuonyesha ya kwamba ana sehemu katika moyo wako na ana utukufu ndani yako, unamuenzi yule mtu. Lakini mtu ambaye huna hisia kuwezi kulia, na ndio sababu utakuta mtu ambaye ni wa karibu nawe anapofariki, au mtu ambaye ni katika familia yako akifariki, ukipatwa tu na habari utaangua kilio, utalia, kwa sababu ya kwamba Kuna uhusiano ulioko ndani yako na yeye, yani ndani ya moyo wako unamtukuza, ni mtu ambaye ana heshima na unamuenzi. Sasa tukiunganisha katika hadithi, Mtume mwenyewe anasema mayitun la bawakia lahu la i'zaza lah, maiti asiyekuwa na wa kumlilia huyo hana utukufu, hana izza. Hakuna mtu ambaye anamuenzi mtu yule, hana mtu wa kumlilia. Na ndio sababu utakuta hata mtu ambaye ni mwizi, muuaji, akifariki utakuta watu hawajali, hata hakuna mtu atalia kwa sababu ya mtu kama huyo. Na utakuta wengine hata wakichukua mawe wakimtupia, wakimfanyia hata kumwagia machafu, kwa sababu wanamuona ni kitu duni kabisa, hakina thamani. Lakini mtu ambaye ni mtu wake atajiangusha pale na kuzuia watu wasimtupie, asimwagie machafu, kwa sababu anamuenzi na mtukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah, katika vita vya Uhud, baada ya kuwa Waislamu wamepigana na mushirikina, ami yake Mtume ambaye alikuwa akiitwa Hamza aliuawa vibaya sana kiunyama, na akawa Mtume na kwa nini pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu akawa anaitwa Sayyidu Shuhada. Kabla Imam Hussein, yeye ndio alikuwa Sayyidu Shuhada, na yani bwana wa mashahidi. Na aliuawa vibaya kwa sababu alipasuliwa na mwili wake, kwenye mwili wake ukachukuliwa na yule akachukua akatengeza huyu Hindi akatengeza kutokana na viungo vya mwili wake na nini herena na pia kutafuna katika mwili wake. Sasa Mtume alipoona ya kwamba Hamza alikuwa hana mtu wa kulia kumlilia, akasema ya kwamba Hamza hana mtu wa kumlilia. Wanawake waliposikia jambo hilo walikusanyika na wakawa wanamlilia Hamza kwa kuhuzunika kwa ajili ya Mtume. Pia Jaafar Tayyar yeye pia alipofariki, Mtume alipoenda akampata Fatima Zahra alayha salam akimlilia Hamza, akawa anasema akimlilia Jaafar akasema ya kwamba ala mithli Jaafar faltabkil bawaki, yani kwa mtu kama Jaafar basi wale wenye kulia na walimlilie, yani anawahimiza watu wamlilie Jaafar Tayyar. Na yeye ni yule ambaye Jaafar Tayyar mikono yake ilikatwa na Mwenyezi Mungu akampatia mbawa na akawa anapuruka nazo kama malaika. Sasa kulia ni alama ya kuwa na uhusiano na mtu yule, bali hata tunaambiwa ya kwamba kuonyesha ya kwamba mtu anapokuwa hana cheo mbele hata ya Mwenyezi Mungu au hata ya mbele ya viumbe wa Mwenyezi Mungu havilii. Tunaambiwa kaumu ya Musa alayhi salam, kuna watu ambao walikuwepo walimuasi Mwenyezi Mungu na wakawa wameuliwa. Wama aya ikasema wama bakat alayhimus sama wal ardh, yani mbingu na ardhi hazikuwalilia. Wama kanu mundharin, na wala hawakupatiwa muhula, Mwenyezi Mungu aliwaadhibu. Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba hawakuliliwa na mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi humlilia mtu ambaye ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, ana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio tunaona ya kwamba muumini husababisha ardhi pia ikalia. Imam Hussein, ardhi na mbingu zililia damu kwa ajili yake. Kwa hivyo kilio ni taadhima, ni alama ya kuonyesha uhusiano ulioko wa heshima na utukufu katika nafsi. Tunaambiwa pia vile vile tunavyoishi na watu salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunaambiwa ya kwamba Na Imam Ali, khalitu nasa mukhalatatan, yani changanyikana na watu kiasi kwamba in muttum bakau alaikum, ikiwa mtafariki watu wawalidie. Yani ishi na watu, changanyikana nao kiasi cha kwamba muwe na uhusiano mzuri kiasi kwamba ukianguka tu kifariki watu watakulilia. Wa in ishtum hannu alaikum ilaikum, na ikiwa mtabaki hai watawafanyia nini? Watakuwa na kuwatamani, watasema fulani kwa bahati mbaya hayuko karibu nasi, tunamtamani kwa sababu ya kuishi naye vizuri. Watakuwa wanakuenzi wewe, wanakupenda. Kwa hivyo miongoni mwa mambo au siri za kufanya tumekuamrishwa kulia, kando na kuwa ni ibada, tunapata thawabu na tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ni kwamba ni alama ya kuenzi na kutukuza mtu na kumshukuru. Sasa tunapoangalia tunakuta Imam Hussein anafanya nini? Amefanya nini kwa ajili yetu? Amejitolea yeye na watoto wake na familia yake na masahaba wake na kwa ajili ya kuitetea dini na kuisimamisha dini ambayo ilikuwa inaelekea kuangamia. Yale makubwa aliyoyapata, mateso ambayo aliyapata, je, sio matukufu ambayo yanastahiki mtu kuwa atamuenzi na kumtukuza? Kilio kwa ajili ya Imam Hussein ni katika mambo ambayo yanaonyesha kweli uhusiano wetu kwake na utukufu alio nao ndani ya nyoyo zetu. Pia miongoni mwa mambo ambayo na siri zilizoko ni kwamba za kilio ni kwamba kilio chenyewe kinahuisha dini, kinatukuza dini, kinairudisha dini kuwa na uhai, kwa sababu tunakuwa tuna uhusiano mzuri. Tunakuta Imam Hussein, Imam Sadiq alayhi salam, katika vikao ambavyo aliona mashia wameketi katika kumkumbuka Imam Hussein, anasema ya kwamba tilka almajalis uhibbuha, anasema vikao kama hivi ambavyo tunakaa, anasema anavipenda. Alafu kisha anamalizia fa ahyu amrana, basi huisheni mambo yetu, fufueni mambo yetu, yapatieni uhai mambo yetu. Yani kwa kulia na kukusanyika kwa ajili ya kumkumbuka Imam Hussein. Haya ni mambo ambayo yanatupatia uhai na kuipatia dini uhai na kuifufua. Tunakuta hata wasiokuwa Waislamu wenyewe wanaunga mkono jambo hili. Kuna mwandishi mmoja ambaye ni wa Kifaransa anaitwa Joseph, katika kitabu chake cha Uislamu na Waislamu, yeye anaelezea, anasema kitu ambayo ni muhimu ambacho kimefanya akbaru unsurin kwa Kiarabu ndio imeandikwa tafsiri yake, ni kwamba element na kiungo muhimu kabisa ambacho kilisababisha kuendelea na kwa Uislamu na ni nini? Ni kusema au mashia ni kufanya nini? Kusimamisha vikao vya kumlilia Imam Hussein alayhi salam, na vimewafanya kuwa na nini? Hisia na mwelekeo wa kimoyo kwa ajili ya Imam Hussein siku baada ya siku, kule kulia, kufanya vikao na kumkumbuka Imam Hussein. Hiki ndio kimefanya mashia kuhifadhika na kuendelea. Hii ni mojawapo tu ya mambo ambayo ametaja. Miongoni mwa mambo mengine pia ni jambo la takia. Katika serikali zenye dhulma ambazo walikuwa wakiishi, walikuwa wakifanya takia, na kwa njia hii wakawa wamehifadhika kutokana na hali za kuangamizwa. Pia mwingine ambaye ni Mjerumani pia vile vile ambaye anaitwa Marbin, yeye katika kitabu yake Siasa ya Kiislamu anasema pia vile vile, mimi naamini ya kwamba siri ya maendeleo ya Kiislamu na ukamilifu wake kufikia daraja za juu, yani na kuendelea kwake, ni kwa sababu ya vikao hivi vya kumkumbuka Imam Hussein na shahada yake ambayo alifikia. Kwa hivyo kilio na vikao vya kilio kumkumbuka Imam Hussein vina dauru muhimu katika dini, katika kuihifadhi dini, katika kuhifadhi madhhab. Sasa tukirudi kwenye hali ya nyuma kidogo, tumalizie mazungumzo yetu, ni kwamba jambo hili la kulia halikuanza baada ya Imam Hussein, bali tunakuta lilianza kabla ya Imam Hussein kuuawa. Tunakuta Mtume alijulishwa na malaika Jibril ya kwamba Imam Hussein atauawa katika Karbala katika hali kama hizi fulani na fulani na dhulma atakayoipata. Basi Mtume alimjulisha binti yake Fatima Zahra alayha salam na akamwelezea yote atakayojiri. Sasa Bibi Fatima aliposikia hayo akaangua kilio, akawa analia na akaulizia maswali haya, akauliza, je, sisi tutakuwepo wakati huo? Akamwambia, wakati huo hatutakuwepo, atauawa wakati mimi sipo na wewe haupo, na baba yake Amirul Mu'minin pia na ndugu yake Hassan pia hatakuwepo. Wakati huo atakuwa yeye amebaki peke yake. Sasa Bibi Fatima alayha salam, ile hisia ikamjia ya kwamba sasa huyu mimi ikiwa sisi hatutakuwepo, nani atakayemlilia? Nani atakayemuomboleza? Akamuuliza Mtume, basi ni nani atakayemuomboleza kumlilia Imam Hussein? Bibi Fatima, Mtume akamjibu akamwambia kwamba wanawake katika mashia wako au mashia wetu, wanawake ndio watakaowalilia wanawake zake, na wanaume katika mashia ndio watakuwa wakiwalilia wanaume ambao watakuwa pamoja na Imam Hussein. Basi ndio moyo wake ukatulia kidogo. Sasa kwa njia hii tunapata ya kwamba iki kilio ambacho sisi mashia tunalia pia ni tulizo tunalompa mama yetu ambaye ni Ummul Mu'minin Fatima Zahra alayha salam, binti ya Mtume. Kwa njia hii tunakuwa tunachukua nafasi yake mahala ambapo angekuwa yupo yeye ndio angemlilia na kumuomboleza. Sasa sisi tunachukua nafasi ile ya kumlilia Imam alayhi salam. Maimamu pia vile vile, hasa maimamu kama vile Imam Jaafar Sadiq walikuwa wakilia. Ahlul Bait kiujumla wamekuwa ni wenye kumlilia Imam Hussein sana, kiasi kwamba tunampata Imam alayhi salam, Imam Ar-Ridha alayhi salam anasema, inna yawmal Hussein akraha jufunana. Hii tunafundishwa vipi kulia, vipi kumlilia Imam Hussein. Sio kulia tu kidogo, bali mtu akiweza atoe, apaze sauti. Ukipaza sauti na kulia pia wengine utawaathiri na pia watalia. Na kitendo hiki ni kitendo kizuri kwa sababu kina athari. Wakati hauturuhusu kuzungumza athari za kilio vile kinavyoathiri, lakini kwa ujumla tumeona ni katika sha'airillah, ni sha'airil husainiya. Tunaambiwa upaze sauti ukilia, na Imam anasema ya kwamba katika kulia, kutufundisha vipi wao wanalia, anasema ya kwamba inna yawmal Husain akraha jufunana, asema hakika kumlilia Imam Hussein umezifanya kope zetu kuchibuka na kupata vidonda. Akraha jufunana, kwa sababu ya kulia mpaka macho hizi kope zinapatwa na vidonda na majeraha kutokana na kulia. Wa asbala dubuana, na kutufanya tutokwe na machozi kwa wingi. Wa adhalla azizana, na Mambo haya kilio ime nini, kitendo hiki au siku hii ya Imam Hussein imetudhalilisha watukufu wetu. Biardhi karbin wa bala, katika ardhi ya dhiki na balaa. Wa aurathana alkarba, aurathana alkarba, imetupatia urithi wa dhiki, kuwa na dhiki, walbala na balaa, ila yaumil inqidha, mpaka siku ya Kiyama. Fa ala mithli alHusein falyabki albakun, basi tumlilie kwa mfano wa Hussein, tumlilie yeyote ambaye ni mfano wa Imam Hussein, basi tumlilie. Fa inna albukaa alayhi yahuttu dhunuba al'idham, kwani kulia, yani kumlilia Imam Hussein kunafuta madhambi pia vile vile. Kwa hivyo tunaambiwa tumlilie Imam Hussein, njia ya kumlilia kiasi kwamba mpaka macho yapatwe na vidonda. Lakini kando ya hapo Imam wetu wa 12, Imam Sahib al-Asri wa Zaman, kulia kwake ndiko kuzito zaidi. Ya sahib az-zaman, ajjala Allahu farajak, adhama Allahu ajrak ya sahib az-zaman. Yeye kulia kwake anasema ya kwamba wala abkiyanna alayka sabahan wa masaan, ya kwamba Imam Hussein nitakulilia asubuhi na jioni. Imam Hussein, Imam Sahib al-Asr wa Zaman, kila siku anamlilia Imam Hussein babu yake, kila siku asubuhi na jioni. Sisi kweli tunamlilia Imam Hussein kiasi hicho? Sisi tunamkumbuka tu katika siku za Ashura, siku za Muharram. Anasema pia zaidi, njia anayotumia kumlilia Imam Hussein, anasema wala abkianna alayka badala dumu'i dama, na nitakulilia badala ya kukulilia kwa machozi nitakulilia kwa damu. Yani fikiria mtu anapolia, analia, analia kiasi kwamba maji yanakauka, machozi yanakauka, badala yake yanakuwa inayotoka ni damu. Sasa Imamu amemlilia kila siku asubuhi na jioni na kumkumbuka Imam Hussein. Ya sahiba zaman, kweli wewe ndiye ambaye unahisi uchungu ule wa Imam Hussein na ndiye uko katika msiba mzito wa Imam Hussein. Adhama laka al-ajr ya sahiba zaman, wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.